Jamaa yangu, na habari gani kuhusu maendeleo yetu?
Maendeleo mazuri.
Eh bwana, sikia kwambia sasa. Niangalie vizuri nikupe maneno mazuri. Unaona rais wetu alivyojiandaa mwaka huu?
Rais Mwinyi.
Naam.
Rais Mwinyi nakwambia mara hii kanajipanga.
Unaona?
Maana jamaa yangu hayo magorofa yapita Miembe yote.
Zaidi zaidi barabara.
Jamaa yangu haswa hapo kwenye barabara. Baba nakwambia Micheweni na Maziwa Ng'ombe saa hizi hiyo mibarabara ichongwayo. Rais Mwinyi jamaa yangu apewe sifae. Hiyo mibarabara mizuri ichongwayo kwa Maziwa Ng'ombe na Kiuyu haina idadi. Tena kanajipanga hasa mara hii.
Je, jamaa zangu nye munani? Inkwantu halali kwa raha jamaa zangu. Kelele mtindo mmoja.
Tuna ni vipi na sisi twazungumzia maendeleo ya rais wetu, Rais Mwinyi.
Maendeleo gani?
Jamaa yangu, sisi tunachozungumzia hapa miundombinu ya Alhaji Hussein Mwinyi.
Nakwambia Rais Mwinyi mara hii kanajipanga, ukija mijengo miji, ukija zahanati, barabara, maendeleo yanazidi kustawi.
Hilo kweli. Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi kanajipanga kwa hilo. Tena kanajipanga vipanga vya kutosha. Maana barabara kanaichonga. Meisema kwenye ndoto. Mnavyozungumza, kumbe mwazungumza kweli, mwazungumzia mambo ya Alhaji. Alhaji ni mtu nzuri yani, yule ni rais. Ushaona, eh? Sipitali nakwambia kanazichonga horofa. Mambo mwerawera. Sukuli ndugu zetu wasoma nakwambia ukikaa kwenye kitu wasema nini? Micheweni. Ukenda sipitali ya Micheweni utasema kuingia Ikulu. Mgonjwa aletewa pleti ya chakula, muna tikiti, mpunga na maharagwe, samaki wa kukaanga mie ni ndogo kwa kimo. Bale la tikiti nakwambia hulinyanyui. Lakini padogo tu alipochelewa, alipochelewa ndo panaponiumiza kichwa. Maana sisemi haimo kwenye bajeti, imo, kanachelewa tu hapa kwenye bei ya mchele.
Hilo kweli. Maana jamaa yangu mchele unakuwa kangame.
Maana mchele kilo shilingi 2,500. Ushaona? Wasikia bwana mkubwa? Mchele kilo ni 2,500. Kama Alhaji ataishusha kidogo, unaona? 2,500 ikaja shilingi 1,000 tu. Nakwambia maisha yatakuwa murua, hata huyu Kigome ataoa.
Tena sio winke mmoja, na watatu kwa mpigo.
Si jamaa yangu ana hasira sana huyu eti.
Ndiyo hivyo, kwa sababu vijana saa hizi tunacholilia tu ni bei ya vyakula. Tena hususan huu mchele. Hakuna asiyetaka kuoa. Sasa Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi upaone na hapa kwamba wananchiwo tunacholilia siye mpembe tu. Alisema kwamba yajayo yafurahisha na twayaona. Maana asingetufanyia miundombinu yote hii, kila mmoja saizi akafurahi. Mie nkenda hospitali saizi najiachia. Nkenda kwenye masukuli siku hizi ndugu yangu akaa kwenye kiti asema yo ofisini kashaajiriwa. Raha mustarehe. Lakini pabaya ni hapo penye mchele, mtu ana watoto tisa kwenye nyumba, kilo 2,500, apigwa nkisunzi. Weza kwendaga kwenye horofa hivi, ukaitizama horofa aliyojenga Alhaji, ukagwa kwa kisunzi na njaa. Basi Bakari Makame yule wa kungiwa sukari.
Ile si sukari ya marazi, sukari guru kidundo.
Si sukari guru, mashaka ya bei ya vyakula alivyo navyo, akiangalia na watoto tisa ndani. Maisha ye hohe hahe mwiko kusongea ugali, hana mbele, hana nyuma. Halafu bei ya pembe shilingi 2,500. Hata kakosaje kungiwa sukari? Sababu mtu ana watoto 15 ndani. 15 alia kilo 7. Kilo 7, 2,500 mara saba ngapi? Hujapata kitoweo ye. Ndio hapa tukaliomba sie kwa Rais Mwinyi atupunguzie. Alione na hili, bei ya mchele ipungue. Natumai kwamba ikipungua hapa, maisha mamwere, sendi tena kupiga voti mie.
Voti hiyo itakuwa nyani, sie hatupigi tena kura kamwe. Ye ikifika mwaka wa kupiga kura na kae tu. Hatutaka tena rais wani.
Naye
sie rais tunachomuomba Mheshimiwa Alhaji Hussein Ali Mwinyi, awike mchele buku.
Basi.
Weye na kuongeza tena mmoja wa wana wawili, mie na wa watatu kwa mpigo.